Mluya hatawahi kuwa soja. Mimi kama Mjaluo nimeishi Runda, unataka nini nilinde? Mluya ndio lazima nilinde. Na wewe unasema tunatoa Waluya wasikuwe masoja. Kwa hivyo wewe unataka kupeleka hizi kabila zingine kwa umaskini, kwa sababu mi najua ukienda hata pale town unapata Oria kwa duka, o Kikuyu wako nje anabeba mzigo, mabega yake mararuka, na Mluya amesimama nje na rungu. So wewe ukitoa Waluya kwa security, unataka vitu zetu ziibiwe, unataka nyumba zetu zikuwe chafu, kwa sababu Mluya ndio lazima tu akuwe maid yangu. Wewe unaniambia ati ukikuwa president Mluya hatakuwa maid. Hapo kwanza wewe ushaanguka. Na ndio kwa maana niliwaambia Natembeya hana ajenda ya Kenya. Natembeya ni mtu mwenye ako na ID yake, ID yake inakaa kama kitabu ya 32 pages. Ni Mganda mwenye amechukua ID Kenya. It is a Kenyan by registration. Huyo si Mkenya. Hajui ajenda ya Kenya. Mwenye anajua ajenda ya Kenya, mwenye anatoka Western ni mtu mmoja peke yake. Mtu mmoja ndiye anajua ajenda ya Waluya. Mtu mmoja, tingiza miti. Tingiza miti. Mr. George Wajackoyah. Huyu ndiye ako na ajenda ya Waluya. Kwa sababu huyo ndio mtu wa kwanza kusimama president, candidate wa kwanza kusimama president na akapata more than 2 million votes. Na zenye ziliibiwa ndio zilikuwa mingi kuliko zenye alipewa.
Nyinyi ndio mliiba.
Kwa hivyo mimi nataka niwaambie,